Nyie mnajua tulishafanya EP na Marioo na ilitoka tu nyimbo kadhaa, kwa sababu tuliamua tu isiwe tena EP, tutoe ngoma moja moja. Kwa hiyo mnahisi EP ndio iliishia ngoma zile sijui tatu nne. Mimi ni mtu controversial, yeah. Mimi nafanya kila kona. Mimi naitwa Jaivah Striker kwa sababu napiga miguu yote miwili. Ndio maana umesikia hata kwenye story nimeanza kwa sauti nyingine, nimemaliza kama Jaivah. Yaani sasa kama na Jaivah featuring Awe. Umenielewa eh? Kwa hiyo hivi vitu vitaendelea kutokea kwa sababu nimekwambia cha kwanza nazingatia ngoma kali. Aina gani ya ngoma? I don't care. Yeah, square around.
Sana album ya Marioo The
Kwa hiyo
Yote na napenda nyimbo zote.
Godson.
I love all the songs.
Sana sana ipi?
Yeah.
Sana sana ipi?
Ah, nilikutana Bongo Mikocheni
Kenny
hivyo, yeah. Marioo is good. Oh, watu wanajua always.
always.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Yeah.
By the way, mmekuja pamoja na Jaivah labda ama
No, Jaivah ni mwanangu, tumekutana tu hapa.
Tumekutana hapa na tuna yani muda wowote kinatokea na tukikutana kama hapa tunaingia wote.
Ehe, ila ni mwanangu kitambo.
Kina happen.
Tunaingia wote kwa sababu ni mwanangu.
Love.
Sisi tunajuana muda mrefu sana.
Long time, long time.
Long time. Toka Mikocheni.
Maji.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Labda mna project yoyote ambayo mnaweza kufanya na Official Nai?
No.
Kama ikitokea tunafanya au unasemaje?
Ikitokea tunafanya.
Tunafanya tu.
Awe.
Away.
Si ndio?
Bahati shanga ngoma sasa sema tave.
Umesema album ni kali sana.
Yeah.
Album kidogo ilipigwa majungu muda kadhaa hapo. Baraka the Prince alizungumzia album imetoka tu alafu haina kitu.
Yeah. Baraka the Prince kapotea.
Kwako Jaivah.
Yeah.
Baraka the Prince?
Kapotea jamani. Ah, The Godson ndo album ambayo inazungumziwa sasa hivi na inafanya vizuri na watu wote, si mabodaboda, si kwenye daladala, sio shule, sio new generation, kila mtu anazungumzia nyimbo za Marioo. So hao maneno mengine achana nao wenyewe.
Yeah. Yeah, jambo lingine pia labda mimi naweza kuzungumzia.
Yeah.
Unapotoa kitu, yeah, na hiki kitu kinaenda kwa watu. Wewe umekitengeneza, lakini ulitengeneza kwa ajili ya watu. Si kila mmoja atakipenda. Kutokana labda mwingine anakuwa anataka labda rumba nyingi, mwingine anakuwa anataka piano nyingi. Hatuwezi kumfurahisha kila mtu. Lakini majority ikifurahi, tumefurahi pia. Si ndio? Kwa mimi binafsi album ni kali sana. Lakini pia kwa ripoti ya mtaa album ni kali sana. Yeah.
Leo Marioo amemposti Chino, akamposti Stanislaus, afa akamposti na the other guy akiwa ameandikia ujumbe pale, na bado sisi tuna mkanganyiko.
Yeah, stance, yeah. Yeah. Yeah.
Sometimes mnatuweka kama mna bifu kati ya Chino na Marioo na pamoja na wewe, alafu sometimes mnakuwa he's my brother, what's happening?
No, actually hakuna beef. Nishaongea zaidi ya mara moja. Hakuna beef. Vikombe naye nadhani ni mwanamama anajua vikombe kabatini vinagongana.
Vinagongana hapo.
Umenielewa? Itakuwa sisi binadamu. Nishasema sisi tunazungukwa na watu wengi sana na nadhani unajua kwenye ugali kuna mengi. Umenielewa eh? Lakini sisi ni ndugu muda mrefu.
Na ni familia
Anavyokuambia yeye sisi ni ndugu. Basi hata na kina Chino yeye anawajua kina Chino muda mrefu, lakini Marioo muda mrefu sana.
kitambo, Mario sana, yeah.
Sana, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna vitu vidogo vidogo vinaweza vikatugombanisha kabisa.
Sawa.
Labda
Yeah.
Na siku hizi umekuwa na urafiki sana na Uncle T. Kuna nini hapa katikati kati yako wewe na Uncle T?
Ni tuna urafiki muda mrefu sana. Unajua vitu vingine tu watu wanakuwa hawajui. Mimi na Twalib tuna urafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wameviona hivyo vitu sasa hivi, lakini we are friends toka tuko tuna hustle.
Kabisa.
Yaani mimi wanangu toka tuna hustle. Umeelewa eh? Yeah.
Watu wanahusisha mara kwa nini hafla Binvu naye mara kuvaa na gigi na nini, na wewe ndo urafiki umeonekana kabisa.
No. Siwezi kuongelea hivyo vitu.
Okay.
Yeah. Tuko kwenye The
2025
Godson.
Gods album, God's
si ndio?
Ida.
Son album, yeah.
Jaivah, tutegemee ngoma na Marioo nyingine mwaka huu.
Yeah. Definitely sisi ni wasanii na magoma yapo. Ni swala tu la kuachia lini na vitu kama hivyo. Ni plan tu, lakini magoma yapo. Nyie mnajua tulishafanya EP na Marioo na ilitoka tu nyimbo kadhaa kwa sababu tuliamua tu isiwe tena EP, tutoe ngoma moja moja. Kwa hiyo mnahisi EP ndio iliishia ngoma zile sijui tatu nne. Sio kweli.
Bana anakuja.
Lakini Jaivah pia
Nasikia kwenye kabatini pia kuna ngoma ambayo mlifanya na
kunazo story mtaani ya kwamba pengine utapata wakati mgumu sana kutoa ngoma kali zaidi ya Mtoto Kautaka.
Yeah.
Hiyo kwako unaionaje?
Unataka kuniambia wakati natoa ile nilipata wakati mgumu?
After ile, kwa sababu imekuwa ni ngoma kali.
Ah, hapana bwana. Ngoma ya kwanza wamo, ya pili wamo, ya tatu wamo, ya nne wamo, ya tano. Kwa hiyo mimi natengeneza ngoma kali tu. Maswala ya hiti ni mtaa unaamua. Lakini mimi nataka kwanza nitengeneze ngoma ambayo wewe utaisikiliza, fulani ataisikiliza na fulani ataisikiliza. Mkishakuwa watatu wanne, hiyo ni ngoma kali. Hilo ndo la kwanza. Kwa hiyo haiwezi kama ngoma mbaya ikawa hit.
Sawa sawa.
Okay.
na
Tulikuwa
Jaivah, story ni bonge moja la kazi yani.
Tumeona utulivu umekuwa 100%.
Yes, my bro.
Lakini pia watu wengine wanasema kwamba Jaivah amefanya vile kwa sababu ni mtu ambaye anawasikiliza sana South Africa mzee.
Yeah.
Lakini wanaposema kwamba utulivu umekuwa mkubwa, maana yake kwamba piano za mwanzoni kama kelele zilikuwa nyingi hivi yani.
Yeah.
Unasikiliza unaona makelele. Je, tutastiki huku sana kwenye utulivu na kuelezea maisha sana au tutagusa huko lakini pia kule kwenye makelele nako tutawapata pia?
Mimi ni mtu controversial, yeah. Mimi nafanya kila kona. Mimi naitwa Jaivah Striker kwa sababu napiga miguu yote miwili. Ndio maana umesikia hata kwenye story nimeanza kwa sauti nyingine, nimemaliza kama Jaivah. Yaani sasa kama na Jaivah featuring Awe. Umenielewa eh? Kwa hiyo hivi vitu vitaendelea kutokea kwa sababu nimekwambia cha kwanza nazingatia ngoma kali. Aina gani ya ngoma? I don't care. I don't care at all.
Ndio.
Yeah.
Nigeria namba 1 Shazam kule 2024 tunafungia hiyo never seen before kwa Tanzania.
Yeah. Kabisa.
Jaivah umeliweza wewe ili itoshe kusema una kijiji chako cha kutosha kule na experience kwako ni kubwa kule kuliko wasanii wengine wa Tanzania.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kuna feeling hujatuambia Jaivah kuhusiana na hilo swala.
Yeah. Feeling ni kubwa sana. Ukiacha tu hivyo umeona pia na wanetu pia wana bang na magoma mpaka leo kina Burna Boy kina, sio jambo jepesi, sio jambo dogo. Na hiyo kitu inamaanisha kwamba wamefanya kitu kizuri na watu wengine wanaweza kuika acknowledge, au sio? Kwa hiyo mimi kufanya vizuri pia na encourage na wenzangu wa Tanzania kwa sababu sio mimi wa kwanza, watu wamefanya mengi. Mimi tu nimeweza kusimamisha labda ngoma namba 1 Shazam, lakini pia ni ngoma ambayo mpaka leo ina hit Nigeria. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kupambana. Watanzania wenzangu pia tupambane tuweze kufikia huko.
Sasa Nai, una kawaida labda kushauriana na generation wenzako wa binti kama hiyo kwenye biashara na stuff za mahusiano na hizo.
Yeah.
Wa focus. Kila mtu ana ndoto zake na kila mtu anaweza. Cha muhimu ni kuto kukata tamaa, kumwomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii, basi kila kitu kinawezekana. Yeah.
Sasa hivi umevuka huko, utakagi kabisa zile trending gets na date na mtu fulani
Ah, no, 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 sio mambo yangu.
kabisa.
Nishakuwa, yeah, sio vitu vyangu.
Hivi ni kwa nini
Ah, unafikia wakati unajitambua zaidi. Yeah. I'm a matured. Sasa hivi ni mtu anayejitambua zaidi. Kwa hiyo na focus na vitu ambavyo watu wanahitaji kuona, kazi zangu sana, mahusiano sio sana. Yeah.
wanaofanya hivyo bado kwa namna hawajakuwa?
I don't know, siwezi kuongelea watu wengine.
Jamani, kila mtu na kitu chake.
Kila mtu na vitu anavyopenda, of course.
Yeah.
Yeah.
Waendelee kufanya.
Waendelee kufanya, sisi tuendelee kufanya kazi.
Amen. Away.
Awe.
It means labda nitoe tu mfano labda ambapo labda vile Harmonize na Vichamzi zile zao sijui huku Platnumz Zuchu zina
Yeah. Yeah. Mimi sina mahusiano na sijui mambo ya mahusiano muda mrefu. Kwa hiyo labda waulize wao.
yani wanavyofanyaga vile, mara ndo nimependa mara nini, yani kama drama fulani, au acha ziendelee,
Ah, mimi sijui, I don't know. Ah, waendelee na mambo yao kama wana enjoy jamani. Watu si wana enjoy.
Watu kama wanakula kuku kwa mrija, well and good.
Hey. Kama watu wana enjoy, wa enjoy.
ndio.
Yes.
Maana kumalizia, tuko 2025, The Gasa tunaenda kuisikiliza hapa.
Noma sana.
Tunaondokaje na huu mwaka,
Ah, ni mipango. Of course ni mipango na Mwenyezi Mungu atujalie, tunaendelea kuomba, tunaendelea kufocus.
Mwenyezi Mungu atujalie. Atujalie kabisa.
Mungu atatubariki tu siku zote.
Sisi tunapanga, Mungu naye anapanga.
Kwa mipango yake.
ndio?
Yeah, kwa sisi ni mipango na kwanza tuhakikishe inafanyika.
Yeah.
Yeah.
Sasa tunaona kapipo kidogo ameleta utaratibu mpe, basi mkaenjoy. Kapipo, sisi tumemaliza kaka.
Amen.
Awe.